WAY TV, sisi ni njia.
E bwana, mambo vipi? Leo nipo mitaa ya Ilala sokoni, nimekutana na shabiki kindakindaki wa Young Sports Club wananchi, anaitwa Mama Yanga, anapatikana hapa mitaa ya Ilala. E bwana, karibu Mama Yanga.
Asante.
Mama Yanga bwana, tunaona mnaongoza ligi NBC Premier League kwa pointi 10 zaidi ya mtani wenu wa jadi, na sasa hivi mnasema wenyewe kwamba mshamtoa katika upinzani, yani mpinzani wenu mshamtoa. Sasa hivi mpinzani wenu ni Azam FC mwana lambalamba. Kuna ukweli katika hii au katika kuleta tutambo katika soka la nchini?
Kunaweza kukawa kuna ukweli au kunaweza kukawa kusiwe na ukweli, kwa sababu mpaka sasa hivi nimefunga ligi mzunguko wa kwanza kwa pointi 40. Mtani wangu mpaka sasa hivi ana pointi 30. Na leo ana mechi. Huwezi jua huko aliko, je, atatoboa kwenye mechi hii ya leo au vipi? Kwa mimi naendelea kutamba kwa sababu niko kileleni. Alafu kwa kileleni nasikia kama kuna kiubaridi baridi fulani hivi yani.
Ndio. Kwa hiyo natamba upo kileleni siku hadi kufikia siku ya jana. Mpinzani wako leo anacheza na Geita Gold, na Geita Gold kama tunavyojua ni watu wagumu sana. Unaupa nafasi gani mchezo huo leo? Yaani unampa nafasi gani? Kitaumana kama juzi na Azam FC au unaonaje kwa upande wako?
Mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90.
Ndio.
Unaweza ukasema leo kitaumana, Geita anaweza akapata ushindi au la.
Kitaumana.
Unaweza ukasema Simba anaweza akapata ushindi au la. Mimi mpira huwa naupa dakika 90.
Wewe kwa upande wako yani unataka Simba akifanye kitu gani leo?
Mimi siku zote namwombea mtani wangu aendelee kupotea.
Ndio.
Aendelee kupotea kwa sababu yule ni mtani wangu. Siwezi nikamwombea mazuri siku zote, namuombea mabaya ili niendelee kuwa na gap kubwa la pointi.
Okay, ulimisi Aziz Ki. Aziz Ki jana amerudi na tuliona amepiga faulo ambayo ilikuwa ya hatari zaidi. Ulimisi kwa kiasi gani Aziz Ki? Na pia swali la pili, umemisi kwa kiasi gani Djigui Diarra screen protector?
Wachezaji wa Yanga wote ni wachezaji wa Yanga, awe Aziz Ki awe Diarra, wote wale wamesajiliwa kuitumikia Yanga. Aziz Ki sawa alikosekana, kuna kumisi, lakini lazima na wachezaji wengine uamisi pia, hata kama hawatakuwa kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi wachezaji wa Yanga wote, awepo Aziz Ki, asiwepo Aziz Ki, asiwepo Mwamnyeto, asiwepo Banka, wote nawamisi.
Ndio.
Mimi wachezaji wa Yanga anayepewa nafasi wote ni wazuri na wote ni wachezaji wa Yanga. Siwezi leo nikasema Aziz Ki nimemisi, kwa nini ameanza Mudathir au kaanza Pacome au vipi? Wachezaji wote wa Yanga anayeanza kwangu ni mzuri.
Sema mechi iliyopita mlikuwa mnalalamika kwamba kwa nini Aucho alitoka katika mechi ambayo mlisuluhu, mlishinda dakika za mwisho Mudathir Yahya basi pale katika kiwanja cha Azam. Mlikuwa mnalalamika kwamba kwa nini Aucho alitoka, na pia nyinyi hawa wa mashabiki ndio mnatakaga rotation ifanyike kwa wachezaji, na kocha alimtoa mtu ili kuleta ushindi, lakini japo bado mlikuwa mnalalamika. Mlikuwa mnalalamika sasa kitu gani zaidi?
Unajua kwenye ushabiki kila mtu ana mtazamo wake. Na wachezaji wanaocheza wote wamesajiliwa Yanga kucheza. Mahesabu ya kocha kumtoa Aucho kumuingiza mtu mwingine, yule ni uamuzi wa kocha. Kwa hiyo kocha aweza akafanya sabu kumtoa Aucho akamuingiza mchezaji mwingine, wewe ukafanya nini? Ukamaki na kuzomea. Hapana. Wachezaji wote wamesajiliwa ili wafanye nini? Wacheze. Kama Aucho alitolewa, mwalimu aliona muda aliocheza Aucho labda umetosha, dakika zilizobaki ngoja nimuingize mwingine nione naye atafanya kipi uwanjani.
Kwa hiyo nataka useme kwamba kocha hatakiwi kuingiliwa kwa chochote, inabidi afanye maamuzi yake ambayo anahisi yeye ndo bora, kwa sababu yeye ndo mwanataaluma na amepewa kijiti cha kukiongoza Yanga Sports Club mwananchi katika season hii.
Kocha anasajiliwa ili aisimamie timu. Kocha ndo mwenye maamuzi na wachezaji, yeye ndiye anayekaa na wachezaji muda mwingi. Kwa hiyo kocha anapofanya maamuzi yake asiingiliwe.
Kwa sababu yeye anamjua leo huyu mazoezini kafanya kipi, leo huyu mazoezini kafanya kipi. Sasa kocha anapoingiliwa ndio mara nyingi unakuta hizi timu tunaferi.
Ndio.
Kocha muache afanye maamuzi yake kama kocha. Umemsajili kocha ili aje aisimamie timu. Kwa hiyo kocha anapofanya maamuzi muache kocha asimame kama kocha.
Bi mkubwa hapa Mama Yanga, shabiki kindakindaki na ni mwanachama wa tawi la Ilala, Yanga Buguruni, ni mwanachama pia wa Yanga Buguruni.
Yanga Buguruni.
WAY TV, sisi ni njia.